Katika majadiliano ya leo tumejadili kwa kina masuala muhimu yanayogusa maslahi ya pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na utawala bora, demokrasia, usalama wa baharini, biashara na uwekezaji, na ulinzi na usalama kikanda na kimataifa. Napenda kutoa muhtasari wa maazimio yaliyopatikana. La kwanza, katika kuimarisha ushirikiano wa kibiashara, Tanzania na Umoja wa Ulaya zimeeleza dhamira yao ya kuimarisha zaidi ushirikiano wa pande mbili chini ya mkataba wa Samoa. Ushirikiano huu unaendana na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2020 2025 na mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano. Pande zote mbili zimekubaliana kuongeza ushirikiano ili kuhakikisha matokeo chanya na yenye manufaa kwa wananchi wetu. Kuhusu ushirikiano wa maendeleo, Tanzania imeishukuru Umoja wa Ulaya kwa msaada wake endelevu kupitia mfumo wa mpango wa maendeleo wa majirani na ushirikiano wa kimataifa ambao umeweka euro milioni 726 kwa Tanzania. Fedha hizi zimewezesha utekelezaji wa miradi muhimu katika sekta za nishati, uchumi wa buluu, mabadiliko ya tabia nchi na mpango wa miji kuwa kijani. Tanzania imeomba uwekezaji wa baadaye uende sambamba na Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2050 na utekelezaji wa haraka wa miradi chini ya mpango wa Umoja wa Ulaya unaojulikana kama Global Gateway. Kuhusu utawala bora na demokrasia, katika majadiliano haya pia Tanzania imesisitiza kuendeleza misingi ya utawala bora na demokrasia chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumetumia fursa hii pia kueleza mabadiliko muhimu ambayo yamefanyika katika kupitia mageuzi yale maarufu kama 4Rs. Umoja wa Ulaya umekubali kuimarisha ushirikiano wake kwa kuheshimu miongozo ya mkataba wa Vienna juu ya mahusiano ya kidiplomasia. Kuhusu biashara na uwekezaji, katika kutambua umuhimu wa ushirikiano katika biashara na uwekezaji, pande zote mbili zimekubaliana umuhimu wa kuongeza upatikanaji wa masoko ya Umoja wa Ulaya kwa bidhaa za Tanzania na kuvutia uwekezaji zaidi kwa Umoja wa Ulaya katika sekta za kimkakati kama nishati jadidifu, viwanda na maendeleo ya miundombinu. Kwa sasa Umoja wa Ulaya umewekeza miradi ya utalii na miundombinu yenye thamani ya jumla ya bilioni 3, kwa maana ya euro bilioni 3 ambazo ni sawa na trilioni za Kitanzania milioni 8.3. Kuhusu usalama, kwa pamoja vile vile tumezungumza na kujadiliana kuimarisha ushirikiano wa kukabiliana na changamoto za usalama wa baharini kama vile uvuvi haramu, usafirishaji haramu wa bidhaa na uharamia. Umoja wa Ulaya umeahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za Tanzania katika usalama wa baharini. Kuhusu amani na usalama kikanda, kupitia majadiliano haya pia tumeangazia umuhimu wa nchi yetu kama mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama wa SADC, mchango wake katika Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekubaliana kuendelea kuimarisha juhudi za kukabiliana na changamoto za kiulinzi na kiusalama katika ngazi za kikanda na kimataifa. Umoja wa Ulaya umeahidi kuendelea kuchangia juhudi za kupatikana amani katika ukanda wa Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa ujumla, majadiliano haya yamethibitisha nguvu na ukubwa wa ushirikiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya. Yametuonyesha dhamira ya pamoja ya kuendeleza maendeleo endelevu, kushughulikia changamoto za kikanda na kimataifa na kukuza amani na usalama. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru kwa dhati Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano na msaada wao endelevu. Tuna matumaini ya kuendelea kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa majadiliano haya na kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya Tanzania na Umoja wa Ulaya kwa manufaa ya wananchi wetu wote.